Sidhani kama kila nilichokiongea kiko tofauti. Na kama kitakuwa kipo tofauti, basi sawa. Acha ili swala nilifikishe kwa wakuu wangu, ili nitakaporudi hapa nirudi kivingine kabisa.
Tafadhali naomba tuzungumze. Mimi nipo tayari kukuambia kila kitu kilichotokea.
Shazna, hakuna ukweli wowote ambao unaweza kukuweka huru ikiwa uthibitisho wote ninao katika mikono yangu. Kifupi ni kwamba kifo cha Birivu kilianzia katika chumba chako.
Sawa. Tafadhali. Nini kifanyike ili niweze kupata msaada kutoka kwako?
Nataka penzi lako.
Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Bleeding love, bleeding love, bleeding love.
Hapana. Hapana, siwezi kabisa kufanya hicho kitu.
Oh. Sawa.
Jamani. Sasa mbona unaondoka ikiwa hatujamalizana jamani?
Kumaliza maongezi? Kwani si tayari mimi na wewe tushamalizana? Shazna, mimi acha niondoke. Ila nitarudi kwa wakati mwingine.
Basi sawa. Lakini niahidi kama itakuwa kama ulivyosema.
Bila shaka itakuwa hivyo.
Sawa.
Kiukweli, yani sikuwahi kujua kuwa wewe mwanaume utakuwa na roho mbaya na kikatili kiasi hiko. Abi, yani imefikia hatua unamuua rafiki yako kwa ajili ya wivu wa mapenzi. Kiukweli najuta kuolewa na wewe. Najuta. Abi, please, naomba unipe talaka yangu. Kila mmoja aishi tu maisha yake. Abi, na kama hautofanya hivyo, basi mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kwenda kukuripoti polisi.
Na kama utasubutu kuongea hayo maneno kwa mtu yeyote yule, basi sitokuwa na msamaha na wewe. Nitakumwaga ubongo wako kwa mikono yangu miwili mimi mwenyewe. Malaya.
Asante Mungu.
Nimekosa nisamee, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu. Najua imeandikwa, ukikosea Ni wajibu kutubu, mimi narudi kwako, nipokee. Breathing love.
Hakikisha unapata taarifa zote kumhusu huyu mtu.
Sawa mkuu.
Kwa hiyo unataka kuniambia umetembea naye Shazna?
Sasa ningefanyaje unadhani Hawa? Kiukweli mimi sihitaji kwenda jela. Nahitaji kuwa huru. Kwa jinsi ninavyoona mimi, nitatoroka katika huu mji.
Mbona ni hatari sasa? Lakini mimi sidhani kama unaweza kufanya hivyo, kwa sababu tayari tuna njia mbadala.
Njia ipi hiyo?
Nimeshatambua ni nani anayehusika katika mauaji ya Believe.
We Hawa wewe. Unakielewa unachokiongea? Na nani wewe unayemuhisi?
Sio namuhisi Shazna, bali nina ushahidi wa 80%. Lazima tujitoe katika hili.
Sawa. Sasa ni nani huyo?
Ni mume wangu.
Mume wako?
Ndiyo, ndio yeye alomuua kwa kumpa sumu. Shazna, mimi sidhani kama tunapaswa kuwa na hofu kwa namna yoyote ile, ila inabidi tumtafute huyo mtu kwa namna yoyote ile ili aweze kutukamilishia ushahidi.
Oh my God. Nachoka mimi. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo tunampataje huyo mtu sasa?
Nadhani hicho ndio kitu cha kufuatilia kwa sasa, ila tutampata kwa gharama yoyote ile. Lazima Abi ataenda jela.
Hivi nini ni mapenzi? Oh, mbona nawatesa wengi? Oh, unayempenda hakupendi. Oh, na usaliti nao ni mwingi, yananyima amani, ndugu hawaelewani, mapenzi ni mwiba.
Abi, mimi naona hii issue ishakuwa ngumu sana. Na huyu mtu anavyoonekana ni mtu hatari sana. Na tusipoangalia tutajikuta tupo wote katika mikono yake.
Unajua, mpaka sasa najiuliza huyu mtu ni nani anayefanya yote haya? Ni dhahiri shairi anatujua vema.
Hapo ndipo moyo wangu unapopata ukakasi. Abi, lazima tutafute njia ya kumshinda huyu mtu.
Lazima atalipa katika kifo cha mbuzi. Tena atakufa katika mikono yangu, mtoto wa Alamu.
Sawa, plani yako ipi sasa? Maana wewe ndiyo master plan kaka.
Siku zote wahenga wanasema adui yako muombee njaa. Sidhani kama nitakuwa na huruma na kima yeyote ule kama nikimjua anahusika.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu.
Hupaswi kuwa na hasira wala kuwa na haraka kiasi hicho. Maxi, kuwa na moyo wa subira.
Mbona kila kitu kitakuwa sawa? Liachie jeshi la polisi lifanye kazi yao. Mimi naamini wahalifu wote watakamatwa tu.
Nimesubiria sana tu. Acha niondoke. Tajua nini cha kufanya. Sawa?
Kitu gani kinaendelea hapa? Na mbona huyo anaondoka?
Mimi mwenyewe hata sielewi dadangu. Ila ndo kama hivyo unavyomwona anaondoka. Eti kasema ataenda kufuatilia mwenyewe kesi ya kaka yake.
Amekwambia naenda?
Hata mwenyewe sijui.
Nadhani huyo anaweza kukamilisha mpango wangu. Ngoja nimfuate.
Dada.
Naanza kuwa na wasiwasi na Afande Michael. Nahisi kuna vitu anavifahamu kuhusiana na hivi vifo vinavyoendelea kwa sasa.
Afande, kwa nini unamuhisi hivyo? Kwani kuna chochote umeona juu yake?
Hakuna nilichokiona, ila nilisikia. Japokuwa sina ushahidi na hicho nilichokisikia. Ila nataka tuanze kumfuatilia. Kufuatilia kila kitu na kila sehemu anapoenda.
Sawa afande.
Hakikisha unafanya hiyo kazi kwa ustadi mkubwa. Na sitaki ajue kama unamfuatilia.
Sahihi afande, nitafanya kazi yangu kwa weledi na kwa uadilifu mkubwa afande wangu.
Unaweza ukaenda.
Afande Michael, endapo nikija kugundua unahusika kwa lolote katika haya mauaji, basi nitadili na wewe.
Wewe ni nani? Na kwa nini unanifuatilia? Wewe unawezaje kuendelea kuishi wakati tulikuua?
Upo sahihi sana Tashi. Mliniua, lakini mlisahau kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Mlisahau kufunga mlango wa kuzimu. Hapo ndipo nikaweza kukimbia kifo.
Kumbe wewe ndio unafanya haya yote. Sasa leo huna uwezo wa kukimbia kifo chako.
Tashi, unawezaje kumuua mtu ambaye tayari ameshakufa? Na ulisikia wapi mtu anakufa mara mbili? Haya, jaribu bahati yako.
Maxi, Mimi namjua muuaji wa kifo cha kaka yako na nipo tayari kushirikiana na wewe mpaka akamatwe.
Unamjua? Mbona siku zote nipo pale kwako hukuwahi kuniambia? Why leo?
Huyo mtu ni hatari sana na mara kwa mara ametishia kuniua, ila mi naomba tufanye kitu ili tuweze kumkamata
Sawa. Nipo tayari. Ila kwanza nahitaji nimjue huyu aliyehusika na kifo cha ndugu yangu.
huyo mtu aliohusika. Ni
Hawa, mke wangu, mbona mmesimama hapa? Kuna tatizo? Eti Maxi, kuna kitu gani kinaendelea kati ya wewe na mke wangu? Au unamtaka?
Hapana bro. Mbona umefika mbali sana? Siwezi kumtaka, namheshimu sana shemeji yangu.
Nilikuwa nakutania tu. Tangulia nyumbani. Hawa, hakikisha nakukuta nyumbani.
Nimekosa nisamee, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu. Najua imeandikwa, ukikosea ni wajibu kutubu. Mimi narudi kwako, nipokee.